Yes, mambo vipi? E bwana, kwenye pitapita zangu nimekutana na hii clip hii. Hii clip bwana, ni wale madada zetu ambao wanajishughulisha na kazi zao za kuburudisha katika sehemu tofauti tofauti. Namaanisha madansa yani, wanajiita kanga moja, wengine na nini vitu kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanawabeba, namaanisha wenyewe kwa maelezo yao ni wasanii ambao wanawachukua, wakifika kule sasa wanataka kuwatumia. Mimi nadhani tuheshimu kazi za mtu, tuheshimu mtu kama unamchukua kwa ajili ya kazi, basi fanya naye kazi, alafu mwisho wa siku zeni maisha mengine yaendelee. Lakini pia nikukumbushe kama unahitaji kuchukua, unahitaji tarumbeta nzuri, ona na wajamaa anajiita Aburaza, atakuletea burudani nzuri. Na kuwekea namba yake chini hapo, utamtafuta then utaongea naye hivyo. Lakini tumsikize dada yetu hapa, yeye ana dukuduku lake ambalo huwa ana changamoto ambayo anaipitia wakishachukuliwaga na hao wasanii. Kwa hiyo jamani, tujaribu kumuelewa na wasanii, tujifunze kupitia issue ambayo labda inaendelea au mnaendelea kuifanya. Dadangu ana jambo lake. Dada, waambie bwana kitu gani ambacho unapitia.
Unaweza ukapigiwa simu na msanii, nataka madansa batatu, tukatoka hapa tunaenda hadi mkoani. Tukifika mkoani, anakuja analeta zile pigwa labda na wewe wakugeela. Na ukiwa dansa una akili, watakufanya ni wasanii wote bila kujitambua. Ila ukiwa na msimamo mmoja huwezi kuzalalika, yani kwa kila mtu.
Sawa sawa.
Changamoto yani hiyo mimi yangu ndo ya kwanza, kila siku naipinga, sitaki iwe hivyo. Na msanii akishakulala yani umezalaulika.
Sawa sawa.
Kwa hata simu ya kazi kuwa unapigwa simu na kwa kipengele maka kashakufunua, anatafuta madansa mengine, anaenda kuonyesha afunue, mwisho wa siku na fezea.
Scenario ya namna hiyo ishawahi kukutokea wewe?
Ai, sana tu.
Na mara nyingi ikitokea hivyo unakuwa unafanyaje?
Nakataa na naipokana nao yani. Bora nikalale na mtu ambao muhudumu nimekuta baa kuliko msanii.
Na unadhani kwa nini wasanii, baadhi ya wasanii wanafanya hivyo? Ni kwa nini?
Amna, sasa dharau tu, yani unaonekana kama vile malaya kwa hizi kazi zetu. Ndio ipo hivyo.
Na kingine labda kwa upande wa nyinyi wenyewe sasa madansa, maana nyinyi mnakuwa na nyinyi mna hiyo tasnia yenu. Kuna zile majungu ya hapa na pale kwenye kazi.
Ai, majungu ndo sana kusemana katika hizi kazi sana tu.
Ulishawahi kupigwa majungu kinoma noma mpaka ukasema yasi, jungu hili nimelikubali?
Kuna mtu anakuambia usimpigie simu Sharifa. Ai, namchukua mtu mwingine, Sharifa mchomeshaji kwenye kazi. Ai, majungu hayo mengi.
Hivi kuchomesha nini kuchomesha?
Si ndio mtu anakupanga kazi labda uendi. Ndio ipo hivyo.
Yaani mtu anakuharibia kama wewe misinguo hivi.
Yani anakuharibia ambao kwenye umma wa watu.
Okay. Alafu kumbe wewe ukiangalia upo hivyo wala nini?
Na mimi sasa hivi watu mbona nishaanza kuwakataa.
Jamani, dada zangu ambao mmebahatika kupata sehemu ambao mnaingiza riski, tulieni hapo hapo. Na dada zangu ambao mnaendelea kufanya hizi mishe, angalieni utaratibu mwingine, kwa sababu sidhani kama ni kazi ambayo inaweza kufanya wewe ukaishi maisha yako, kufanya mambo mengine, kwa sababu tayari umri unakwenda, mwisho siku na familia inakuangalia na nini. Kwa hiyo tujitahidi kubadilisha mfumo wa maisha. Riziki hizi zipo, inategemea na unaacha hii kama sio nzuri, Mungu atafanya pesa utapata hii. Kwa hiyo sidhani pia kama ni kazi nzuri pia hii. Dada zangu ambao mpo kwenye ndoa, tulieni kwenye ndoa zenu, nadhani mnaona wenzenu wanapitia changamoto, wanatafuta hela kwa nguvu, wanatamani hata wawe hapo ambapo mpo nyinyi. Shout out kwa Abu Laza, nadhani watu watakutafuta bwana, ukawapigia tarumbeta.